Kuyahamisha maneno haya katika lugha ya Kiarabu, fahamu yake itatuijia sote kwa lugha ya Kiswahili na naanza tafsiri hiyo ambayo ni aya zilizosomwa zikiwa katika Suratul Maida aya ya 97 mpaka aya ya 101. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizi, Ja'alallahu al-Ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nasi wa amna. Mungu kaijalia nyumba tukufu ya Maka ni sababu ya watu kulingana sawa na kutenda mema, na miezi mitukufu pia akaifanya hivyo hivyo, na wale wanyama wanaopelekwa kuchinjwa baada ya ibada ya hija na vile wanavyowalisha wanyama hao, vyote hivyo Mungu kavijalia ni sababu ya watu kulingana sawa. Sababu ya kulingana sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamjua mwanadamu, kamuumba na mambo mengi, hasad, chuki, uuaji, dhambi, vitu vibaya vibaya vimo kwenye mwili wa mwanadamu. Mungu akaamua alete kitu ambacho kitawafanya wenyewe wajikanye na waachane nayo, kwa sababu kuna wao kumtambua Mungu na kwa nyumba hii tukufu ya Maka ambayo misikiti yote duniani yaelekea huko katika swala zote, nyumba ile imekuwa ni sababu ya watu kulingana sawa. Lakini pia kule kwamba mtu anayekwenda kuhiji afutiwa dhambi zake zote pale ambapo hija imekuwa ni hija iliyokubaliwa, ni sababu pia ya kuwafanya watu walingane sawa katika nchi zote ulimwenguni. Kila mmoja atajitahidi atafute mali ya halali ili mali ile ya halali iweze kumpeleka Maka, asije akashindwa hata kwenda kwa sababu mali yake ni haramu. Kitendo kile kwamba kuna Kaaba tukufu ambayo kazi yake ni kwenda watu kutubu, imekuwa ni sababu ya dunia kulingana sawa. Ulama katika kuitafsiri aya hii wamesema ni sawasawa nyumba tukufu ya Maka ifanyavyo kazi ni kama vile serikali, nchi yenye serikali iliyosimama madhubuti, ina sera madhubuti, ina majeshi, ina vyombo mbalimbali vinahakikisha kwamba watu wanalingana sawa. Kaaba yafanya hivyo katika dunia nzima kwa mtindo aliouweka Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu baada ya kuwasema maneno hayo akajenga hoja iliyokuwa nzito, akasema dhalika litalamu, haya Mungu kayafanya ili nyinyi mweze kujua kwamba anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wa anna Allaha bikulli shay'in alim. Kwamba Mwenyezi Mungu afanya hivyo ili wewe mwanadamu ukifikiria, ukiona mchango wa Kaaba jinsi gani unavyowakataza watu madhambi na kumfanya kila mmoja atekeleze majukumu yake sawa sawa kwa kuogopa siku ya kufikishwa kwa Mungu, uje kujua kwamba Mungu kweli ni mjuzi, anayajua yote yaliyoko duniani na akhera, na kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni mjuzi. Yani utekelezaji wa majukumu ya watu duniani pamoja na mipango mingine wanayoifanya inasaidiwa zaidi na imani iliyojengwa na Mwenyezi Mungu kwa Kaaba hii tukufu ambayo wenzetu hivi sasa wanaiona. Ilamu anna Allah shadidul iqab. Sasa tambueni basi kama ni hivyo, kuona ujuzi wa Mungu jinsi ulivyo ulivyokuwa mkubwa, ufanisi wa dunia nzima umebebwa na Kaaba tukufu. Basi tambueni, Mungu hakuyafanya haya bure, kayafanya ili muweze kukatazika, ili muweze kwenda Maka kutubu, ili muweze kuswali swala zenu ambazo zaelekea kibla kwa utukufu na kumwomba Mungu awasamehe, kwa sababu tambueni Jiandae